Tunaianza episodi yetu ya pili. Episodi ya kwanza tuliishia pale ambapo ghafla BibiSharifa aligeuka haraka na macho yake yakakutana na yangu. Salumu, aliniita kwa sauti nzito. Unafanya nini hapa? Nilihisi mwili wangu unakosa nguvu, lakini nilijikaza na kusema, bibi, nataka kujua kwa nini unachota maji hapa na hayo maji ni ya nani? Alinitizama kwa muda mrefu kisha akapumua kwa nguvu. Kama kweli unataka kujua, basi njoo hapa, alisema kwa sauti tulivu lakini yenye hofu ndani yake. Nilisita, lakini moyo wangu ukanisukuma kwenda mbele. Nilipokaribia, alinishika mkono na kuniangalia sana machoni. Akaniambia, ukishaijua siri hii huwezi kurudisha, alisema polepole. Akaniuliza, je, uko tayari? Nilimeza mate nikiogopa, lakini pia nikiwa na shauku. Nikamwambia, ndio bibi, niko tayari. BibiSharifa alinitizama kwa muda mrefu, kisha akaelekezea kidole chake chini ya kaburi. Basi sikiliza kwa makini. Nilihisi baridi kali mwilini mwangu nilipoweza kumtizama BibiSharifa. Aliinamisha kichwa chake kuelekea kaburini. Alianza kunong'ona maneno ya ajabu, na upepo mkali ukaanza kuvuma ghafla, ukifagia vumbi la kaburi. Moyo wangu ulidunda, ulidunda kwa kasi sana, lakini nilijizuia sana kupiga kelele. Ghafla udongo wa kaburi ulianza kucheza cheza, kana kwamba kulikuwa kuna kitu kilichokuwa kinasogea ndani ya lile kaburi. Nilihisi miguu yangu inalegea. Kisha taratibu maji meusi yenye harufu kali yalianza kutoka kwenye ufa mdogo wa kaburi. BibiSharifa alichukua jagi lake na kuyachota kwa utulivu, kana kwamba hii ilikuwa kazi ya kawaida tu kwake. Siri ya chakula changu iko hapa, alisema kwa sauti ya chini. Maji yana nguvu ya ajabu. Wanaokula chakula changu wanavutwa na mimi, wanarudi tena na tena na tena, wanakuwa kama watumwa wa ladha yangu. Nilihisi tumbo langu likichafuka, nikajiuliza kwamba hii ndio sababu ya kila mtu alikuwa akikisifu chakula chake. Kumbe kilikuwa kina nguvu za ajabu kutoka kwenye maji ya wafu, maji ya maiti. Lakini bibi, haya maji ya maiti, nilisema kwa sauti ya hofu, hii sio haki. BibiSharifa alicheka kwa upole, lakini macho yake yalikuwa na uzito mkubwa wa siri. Salum, unafikiri dunia hii inaendeshwa kwa haki? Kila mtu ana siri yake. Hii ndio siri yangu. Nilishindwa kusema chochote. Nilihisi kana kwamba dunia yote imebadilika ghafla. Nilihitaji kuondoka pale, lakini miguu yangu ilikuwa ni mizito kama chuma. Ghafla upepo mwingine mkali ulivuma na sauti dhaifu ya kilio ilisikika kutoka ndani ya kaburi. Niliweza kuhisi kama kuna kitu kilichokuwa kinataka kutoka nje ya kaburi, au labda ilikuwa roho ya maiti ikilalamika kwa kuibiwa maji yake. Moyo wangu ulidunda kwa kasi sana. Nilijua lazima nifanye uamuzi. Niendelee kukaa kimya kuhusu hii siri au nifanye kitu cha kuiharibu. Nilihisi jasho jembamba likitiririka mgongoni mwangu. Sauti ile dhaifu kutoka kaburini ilizidi kuwa kubwa, kana kwamba mtu aliyefukiwa ndani alikuwa akilalamika kwa maumivu. BibiSharifa hakutikisika hata kidogo. Aliinamisha kichwa chake chini na kusema kwa sauti tulivu, nyamaza, tayari umeshatoa baraka zako. Niliweza kusikia kelele za usiku, upepo mkali, majani yaliyokauka yakirushwa ovyo, na mbali kidogo mbwa aliyekuwa akibweka kana kwamba alihisi kitu kisichokuwa cha kawaida. Niliachana na hofu yangu kwa muda na kumuuliza bibi, hii ni aina gani ya uchawi? Maji haya yanatoka kwa nani? Ni nani aliyelala hapa chini? BibiSharifa alinitizama kwa jicho la kushuku. Akaniambia, Salumu, kuna mambo yasiyopaswa kuulizwa. Ukianza kuuliza maswali, maana yake unataka kujua majibu, na majibu mengine yanaweza kubadilisha maisha yako milele. Lakini sasa sikuweza kurudi nyuma. Nataka kujua kama nitaendelea kula chakula chako, lazima nijue. Aliugulia kwa sauti ya kuchoka, kisha akaniita kwa ishara. Nilimsogelea taratibu, moyo wangu ukienda mbio. Akaniambia, watu wanakufa kila siku, lakini si kila mtu anayekufa hupumzika kwa amani. Wengine hukosa maji ya kutosha katika miili yao, wanabaki kukauka ardhini wakisubiri mtu awape pumziko. Mimi siibi maji haya Salumu, ninatoa msaada kwao na wao hunilipa kwa ladha. Maneno yake yalizidi kunivuruga akili yangu. Nikamuuliza, unamaanisha nini? Niliuliza kwa sauti ya chini sana. Alichota maji kidogo kwenye kiganja chake na kuyamiminia ardhini. Ghafla upepo uliacha kuvuma. Kulikuwa kimya, tena kimya kizito sana. Ndipo nikasikia sauti, tena sauti ya mtu mzima iliyokauka kama majani yaliyonyauka. Ninahisi njaa. Kabla sijatambua kinachoendelea, nilihisi mkono wa baridi ukigusa kifundo cha mguu wangu. Nilitaka kupiga kelele, lakini sauti yangu haikutoka. Nilijua kuwa nilikuwa nimevuka mpaka ambao sikupaswa kuvuka. Miguu yangu ilikosa nguvu na mwili wangu wote ulitetemeka. Mkono ule wa baridi ulibana kifundo cha mguu wangu kwa nguvu kidogo, kana kwamba ulikuwa unataka kuniambia jambo fulani. Nilijaribu kujiangalia chini, lakini giza lilikuwa zito na moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa kasi isiyo ya kawaida. BibiSharifa alibaki kimya, macho yake yakitizama chini kwa utulivu. Kisha kwa sauti ya upole lakini yenye mamlaka alisema, acha mtoto huyu aende, hajawa tayari bado. Ghafla ule mkono wa baridi uliniachilia mguu wangu. Upepo mkali ulivuma tena na sauti zile za ajabu zikatoweka. Nilihisi kama nimerudishwa kwenye ulimwengu wa kawaida, lakini ndani yangu nilijua hakuna kilichokuwa cha kawaida tena. Nilimgeukia BibiSharifa na kusema kwa sauti ya kutetemeka, nieleze kila kitu sasa hivi. Alivuta pumzi ndefu kisha akaanza kusema, Salumu, siku zote umekuwa na shauku ya kujua mambo yaliyofichwa, lakini si kila siri inapaswa kufichuliwa. Kuna mikataba ya zamani, ahadi zilizotolewa na roho zinazodai haki zao. Maji haya ni matone ya maisha yao, matone ya mateso yao, lakini kwa kubadilishana wanatupa ladha ambayo hakuna mtu anaweza kuikataa. Hii ni laana, nilisema kwa sauti ya chini. BibiSharifa alitikisa kichwa akasema, laana au baraka yote inategemea macho yanayoangalia. Nilihisi tumbo langu likichafuka. Nilijiuliza, je, chakula hiki nilichokula kwa siku zote hizi kilikuwa kimenifanya mimi pia kuwa sehemu ya siri hii? Nilimtizama BibiSharifa, macho yangu yakiwa na maswali yasiyo na majibu. Lakini kabla sijasema neno jingine, nilisikia mlio wa mguu ukija nyuma yangu. Tena ilikuwa ni unakuja kwa kasi. Tulipogeuka tuliona kivuli kirefu kikisimama karibu na moja ya makaburi. Hakikuwa na uso, lakini nilihisi kikinitizama moja kwa moja. Kisha kwa sauti nzito na iliyotoka mbali sana kilisema, mkataba haujavunjika, bali umepata shahidi mpya. Moyo wangu ulisimama kwa sekunde chache. Nilihisi kuwa maisha yangu yamebadilika milele na sijui mwafaka wa maisha yangu. Baada ya hapo kilichoendelea, nina imani ndiyo shauku yako kubwa kujua nini ambacho kiliendelea. Basi mimi naitwa JimmyGodfrey. Hii inaitwa BongoStarMedia. Endelea kunifuatilia kila siku hapa hapa, nitakusimulia simulizi hii ya safari yangu ya kwenda Oman. Subscribe kwenye YouTube channel yangu ya BongoStarMedia ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri yenye kukonga nyoyo.